Mimi naona kuna uchawi fulani ulifanyika, nguo yako blouse, t-shirt ilichukuliwa na wachawi and then wakaenda wakaifunga kwa mto na wakatabiri na wakasema vile hii nguo inabebwa na maji, basi naye pia vitu yako yote itakuwa ni hivyo hivyo tu, itakuwa tu ni kuharibika, itakuwa hatakuwa na kitu chochote ambacho ni permanent chake huyu.
Mm, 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 Mm. Mm.
Wewe unaniita pastor wa Gen Z wewe,
Yeah.
eh?
Pastor Gen Z.
Pastor wa Gen Z
Ah,
yenyewe, si unaona mi bado ni miyangu ama namna gani?
bado. Bado.
Yeah, so this means Mungu anapenda vijana wa Kenya na dunia nzima. That is why anaamua kuchagua their representative.
Kweli.
And I know there are also other ministers of God who are serving the Lord God for his glory.
Amen.
Lakini tutoke hapo. Mimi naona kuna uchawi fulani ulifanyika, nguo yako blouse, t-shirt ilichukuliwa na wachawi and then wakaenda wakaifunga kwa mto na wakatabiri na wakasema vile hii nguo inabebwa na maji, basi naye pia vitu yako yote itakuwa ni hivyo hivyo tu, itakuwa tu ni kuharibika, itakuwa hatakuwa na kitu chochote ambacho ni permanent chake huyu.
Mm, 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 Mm.
So I need you to talk to me, uniambie.
Oh, okay. Mtu kitu yenye naweza sema hiyo story na nguo, wewe si wa kwanza kusema. Nimeambiwa na watu wengi sana. Na mtu mwenye amekuwa akifanya hivyo ama mtu mwenye sisemi namsuspect because ni kitu yenye nimeishi nikiiona kwa ndoto, huyu ni mdogo amekuwa akifanya hizo vitu na sijawahi patana na yeye in real life. Every time amekuwa akiniona ananitukana bila sababu, ananitusi bila sababu because sisi mama yetu aliaga kitambo, sisi tumelelewa na mashangazi na wamekuwa wakiaga mmoja baada ya mwingine. Ametulea mpaka tumefika wakubwa, ametusomesha, tumezika mwezi wa tatu. Alikuwa ananitusi ananiambia, sasa venye ulikuwa unakataa mambo yangu itabidi unyenyekee because saizi venye madhe amekufa hivi utahitaji msaada wetu, anza hata kutafuta namba ya simu juu haunanga haja na sisi, and I saw it as a mockery. There is a time nimeamka usiku saa 6 naomba kabisa and then nikaingia kwa ndimi nikazama nikazama nikazama. The following day alikuja and she told me right in the face, umejifanya unaomba sana unaingia kwa roho, nitakumaliza, tutamalizana na mama na ni wewe tutazika. Ah, I just laugh it off. Nikajiambia there is nothing you can do to me because I know who is in me is greater than who is in the world. Hivyo kitu imekuwa ikifanyika because is it na every time wametoka lazima ikuwa wametoka na nguo, hata si mimi peke yangu, hata dada yangu pia amekuwa akifanyiwa hivyo. Sasa sijui, I don't know how true it is. I will not say familiar spirit, you know, hakuna venye Mungu anaweza kuletea ndoto ya bure you have been seeing one person kila saa one person. Hiyo.